Ufuatilii mpira?
Nafuatilia lakini hapana.
Upendi mpira?
Naupenda.
Leo dabi inagongwa, utaiangalia?
Nitaiangalia.
Na utaangalia ukiwa upande gani?
Mimi ubaya ubwela.
Kumbe wewe ni Simba.
Ndio maana yake.
Hebu niambie kikosi chako cha Simba kikoje bana?
Kikosi changu kwa kifupi nakiamini vizuri sana.
Leo anasema Simba wanaingia kama underdog, yani kama timu ya pili.
Tunawapiga wale tunawapiga wale utopolo. Tunawapiga wale.
Mnawapigaje?
Tunawapiga. Tunawapiga waambia. Vyovyote vile wataka sitake tunawapiga.
Wakitaka wanapigwa?
Wasitake wanapigwa.
Na huu ujasiri wa kusema hivyo tunawapiga unatoka upande gani?
Kutokana na kikosi changu nilichokuwa nacho nakiamini.
Hebu nitajie wachezaji watatu au wanne ambao unawafahamu wewe ambao kwenye kikosi cha kwanza wataanza leo.
Kuna Ateba pale, kuna Kibu Mkandaji yupo pale, kuna Devola. Hao wote lazima wale utopolo lazima wapigwe.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Hamisi.
Na katika kumulika kwako yani unaona goli ngapi?
Mbili tu zinawatosha.
Anasema ni goli mbili tu zinawatosha. Bado tuko hapa. Ubaya ubwela, mambo yanakwenda kweli kweli.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Ni hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo.